Shalom, shalom. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafurahi kuona ukiwa kwenye TV yako, ukiwa unafuatilia chaneli yetu pendwa hii Habari Maalum TV, pia ukiwa unafuatilia kipindi pendwa ambacho kinawasaidia wengi sana, mamilioni ya watu kwenye kipindi cha Prayer Zone. Ninakukaribisha sana kwamba nikutie moyo kwamba ni Mungu aliyekuongoza au ukawasha TV yako ukajikuta tu umewasha chaneli yako umeelekea kwenye Prayer Zone, hiki kipindi chetu pendwa kwenye Habari Maalum TV. Usiwe na haraka ya kuondoka kwenye TV ya kwako, kwa sababu liko jambo jipya ambalo Mungu anaenda kulifanya kwa ajili yako. Kumbuka tuko ndani ya mwisho wa mwaka, tunaenda kuuacha mwaka, tunaelekea mwaka mwingine, ili ya kwamba kuyaruhusu yale ambayo Mungu ameyakusudia kuyafanya ndani ya mwaka husika. So tunahitaji kusikiliza sana Mungu anasema nini kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya majira mapya, lakini pia kuyamaliza yale yaliyokusudiwa ndani ya mwaka husika, mwaka huu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nitaenda kuongea neno la Mungu. Ndaenda kuongea neno la Mungu, lakini baada ya kama nusu saa hivi mpaka dakika 40 nitaenda kuomba na watu. Kwa uwe tayari kwa ajili ya kupiga simu. Nitaenda kuomba pale ulipo, na Yesu Kristo anaenda kukusaidia, anaenda kuponya ugonjwa wako, mapepo yaliyokukamata mwaka mzima yanaenda kukuachia mwisho wa mwaka huu. Katika majira haya unaenda kuachiliwa na kila hali ambayo imekutesa, hautavuka nayo kwa sababu Mungu anaenda kukusaidia. Sikiliza neno la Mungu hili ambalo naenda kulisema, ambao ni very important. Utaona kichwa cha habari hapo zungumzia, utasoma hapo kwenye TV yako, utaona kichwa cha habari very powerful, kuambatana na watu sahihi kwenye maisha. Kuna watu ambao unahitaji uambatane nao, watu sahihi kwenye maisha ya kwako. Ndio somo linasema hivyo. Acha niseme hii kitu. Kabla ya kusema, naomba nimwombe Mungu. Nakushukuru Yesu kwa ajili ya neno lako ambalo unaenda kuliachilia, ambalo linaenda kuwasaidia watu wengi, mamilioni ya watu, katika jina la Yesu Kristo. Unaenda kuwaponya na kuwafungua. Asante Roho Mtakatifu, maana unaenda kuongea na kuwafundisha watu siri kubwa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka nikwambie hiki kitu. Mungu anawatumia watu. Mungu anawatumia watu. Mungu anafanya kazi na watu. Aliwaumba watu ili ya kwamba afanye kazi na wao. Hawatumia watu kutimiza makusudi aliyoyakusudia. Mungu aliwaumba watu ili ya kwamba atimize kusudi lake kupitia watu. Lakini kumbuka pia shetani huwatumia watu. Shetani anawatumia watu kwa ajili ya kutimiza kusudi la kwake. Kwa wanadamu wapo katikati. Wanadamu ni chombo ambacho kipo ili ya kwamba kitumiwe. Mungu anawatumia watu na shetani anawatumia watu. Pia niseme Mungu anaweza akatumia mazingira the same, pia shetani anaweza akayatumia mazingira. Mungu anafanya kazi na watu, shetani pia na yeye anafanya kazi na watu. Kwa Biblia inasema hivi, nitaenda kusoma kwenye kitabu cha, kabla ya kwenda kwenye andiko mama, nitaenda kusomea kwenye kitabu hiki hapa, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 17. 10:17, Biblia inasema hivi, anasema jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka anasema mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Anasema hivi, nimeanza na hilo andiko la kitabu cha Mathayo sura ya 10:17. Biblia inasema jihadharini na wanadamu, anasema kwa sababu watawachukua, watawapeleka hapa, watawatenda mabaya.
Kama ambavyo nimesoma hapa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10:17, nimesema hapa kwamba Mungu anawatumia watu na shetani watumia watu. Sasa somo linasema kuambatana na watu sahihi. This is very important. Hiki ni kitu muhimu sana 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 kukijua kabla hujavuka mwaka, kwa sababu kitakusaidia sana kwenye safari ya maisha ya kwako. Kuambatana na watu sahihi kwenye maisha ya kwako. Watu wengi wamerudi nyuma kwenye maisha, kwenye uchumi. Watu wengi ndoa zao zimeharibika, watu wengi wamekufa mapema, watu wengi ndoa zao zimeharibika, watu wengi biashara zimeharibika, watu wengi wameharibiwa kwa sababu waliambatana na watu wasio sahihi, wakawapeleka kwenye njia isiyo sahihi. Biblia inasema hivi, ni heri mtu yule asiyeketi barazani pa watu wenye mizaha. Asiyeketi barazani pa watu wenye mizaha. Kwa kuna baadhi ya watu mambo yao yameharibika na yamekuwa mabaya sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu aina fulani waliwakaribisha kwenye maisha ya kwao, kwa sababu hawakufahamu kwamba wanaowakaribisha ni watenda mabaya, ni watenda mabaya. Lakini pia kuna upande wa pili, kuna watu ambao waliwakaribisha watu aina fulani kwenye maisha yao na maisha yao yakabadilika. Kuna watu walipowakaribisha watu aina fulani kwenye maisha yao, maisha yao yakaanza kuonyesha nuru, yakaanza kuonyesha mwanga. So nimekwambia unahitaji kuambatana na watu sahihi. Naomba niseme hiki kitu kabla sijasoma ili andiko. Duniani wapo watu wengi, tupo wengi wanadamu, tupo watu wengi. Kama wewe ni mwanaume unayetaka kuoa, wanawake wako wengi, lakini si kila mwanamke ni mkeo. Wanaume ni wengi, si kila mwanaume ni mumeo. Yes, iko hivyo. Niseme hiki kitu kingine, walimu ni wengi, lakini si kila mwalimu amesainiwa kwa ajili ya kukutrain wewe au kwa ajili ya kukufundisha wewe. No, si kila mtu. Si kila mtu. Kuna mtu special ambaye ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kukufikisha eneo fulani, kwenye eneo fulani. Kwenye biashara kuna mtu Mungu amemwandaa kwa ajili ya eneo la biashara yako, lakini pia kwenye masuala aina fulani kuna watu ambao Mungu anataka ufanye nao jambo. Ukifanya nao hao jambo, kwa sababu Mungu ameweka assignment kwa hao watu, utafika mbali. Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha ukiambatana nao kuna vitu vinaharibika. Kuna vitu vinaharibika. Kuna watu ukienda nao safari ya mbali, mambo yako yanakaa vizuri. Kwa kuna watu aina mbili, hiyo kitu ni very important ukakielewa. Ni vitu muhimu sana ambavyo naenda kuongea usiku wa leo, ili ya kwamba vikusaidie pia kwa ajili ya kipindi kipya ambacho tunakiendea. Yawezekana kuna makosa umeyafanya mwaka huu uliopita. Nimekwambia Mungu anawatumia watu kutimiza agenda aliyoikusudia hapa duniani. The same, shetani huwatumia watu kutimiza makusudi ya kwake. That's why kuna maajenti wa shetani, kuna maajenti wa Mungu. Kuna watenda kazi wa shetani, kuna watenda kazi wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kwenye maisha yako unaambatana na watu aina gani kwenye eneo lako, eneo fulani ulilonalo. Je, kwenye maisha yako unaambatana na watu wa aina gani? Naomba ninasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30, Mwanzo 30 kuanzia 27. Mwanzo 30 27 anasema ikawa naanzia Mwanzo hiyo 30, Mwanzo 30 naanzia 25. Anasema ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Anasema nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Biblia inasema hivi, hiyo kitabu cha Mwanzo 30, unaweza ukaandika ukalipata pia kwenye TV yako hapo, utaona Mwanzo 30 Hapa 27 Biblia inasema hivi, Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Anasema akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba. Anasema mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Ili andiko, huyu ni Yakobo ambaye alienda kwa mjomba wake ambaye anaitwa Labani, ambaye alienda kwa mjomba wake anaitwa Labani. Yakobo alienda kwa mjomba wake wakati anamkimbia ndugu yake anaitwa Esau. Anamkimbia ndugu yake akaenda kwenye nyumba ya mjomba wake. Biblia inaweka dhahiri hapa kwamba Yakobo alimkuta mjomba wake akiwa na vitu vichache, ana wanyama wachache. Mjomba mtu akawa anamfanyia triki Yakobo, anamchezea mchezo, anambadilishia ujira mara kwa mara. Yakobo akashtuka, akawa anamwambia mjomba wake kwamba mimi ni heri niondoke hapa kwako, maana ndatunza mambo ya nyumba yangu, ndaendelea kukutumikia wewe hadi lini? Acha niondoke. Unasoma hapa 25 unaona Yakobo anaongea maneno kama hayo, lakini hapa chini 27 Yakobo anasema, mjomba wake Yakobo anasema nimetambua ya kwamba nimebarikiwa kwa sababu ya kwako, kwa sababu yako. Ukisoma Biblia nyingine za Kiingereza zinaweka wazi zaidi. Mjomba wake Yakobo anasema kwa njia ya uaguzi nimepiga, anasema nimefanya utambuzi nikaelewa. Anasema miungu yangu imenifahamisha ya kwamba mimi nimebarikiwa kwa sababu yako Yakobo. Anasema miungu yangu, miungu yake, miungu ya Labani ilimkataa Labani. Labani alikuwa anaabudu miungu, alikuwa anaabudu miungu Labani mjomba wake na Yakobo. Kwa hiyo Yakobo alipoenda kwenye nyumba ya Labani alimkuta Labani ana miungu yake. Kwa wasoma Biblia wanaofahamu, wakati wake wa Yakobo anaondoka na Yakobo anaondoka, ukiendelea hapa mbele utaona kuna mtu anaitwa Raheli, aliondoka na miungu ya baba yake ambayo ni miungu ya mjomba wake Yakobo, miungu ya mjomba wake Yakobo. Kwa hiyo huyu mjomba wake Yakobo anamwambia Yakobo, nimefanya utambuzi. Anasema nimefanya ugunduzi kwa njia ya uaguzi. Ukisoma Biblia nyingine za Kiingereza zitakwambia hivyo. Anasema nimetambua, ile miungu imenitambulisha ya kwamba nimepata hizi mali sio kwa sababu ya ile miungu, ile miungu haijanipa, ila wewe umekuwa sababu. Mungu wako amenisaidia. Kwa hiyo Yakobo alipoingia kwenye nyumba ya mjomba wake, mjomba wa Yakobo akaanza kubarikiwa. Labani akaanza kubarikiwa. Anabarikiwa Yakobo, anabarikiwa Labani, si kwa sababu ya yeye, ila kuna mtu ambaye ameambatana naye, ambaye huyu mtu amekuwa ni mtu sahihi kwake, lakini kuna namna ambavyo ameshindwa kukaa naye. Yakobo alikuwa mtu sahihi sana kwa mjomba wake, ila mjomba wa Yakobo alishindwa kukaa na Yakobo vizuri, kwa sababu mali zote, Yakobo hapa anakiri, anasema nilipoingia kwenye nyumba yako nilikukuta wewe ni dhaifu, mali yako ilikuwa ni chache, lakini kuingia kwangu hapa Mungu amekuongeza, Mungu amekutajirisha. Kwa hiyo mjomba wake Yakobo alibarikiwa kwa sababu ya Yakobo. Yakobo alipoingia ndani ya nyumba ya mjomba wake, mjomba wa Yakobo Labani akaanza kuongezeka, akaanza kuongezeka kwa sababu kuna mtu aliyebarikiwa na ni mtu sahihi ameingia kwenye nyumba ya mjomba wake. Sasa naomba ujifunze kitu hapa kabla sijafika mbali, kitakusaidia. Kuna watu mmepataga fursa kwenye maisha ya kwenu. Mungu aliwatumia fursa, akawatumia watu sahihi kwenye maisha ya kwenu. Kwa sababu ya ubinafsi wa kwenu, kwa sababu ya ubinafsi wa kwenu mkawatenda vibaya, mkawakosea.
Mkawakosea. Yaani kuna watu walipokuja kwenye maisha ya kwako, maisha yakaanza kubadilika, ukaanza kubarikiwa, ukaanza kuwa na vitu. Hata kama hao watu walipokuja kwako walikuwa ni dhaifu, hawana vitu, na walikukuta wewe una kitu kidogo, lakini kwa wao kuwa miongoni mwako, walipoingia kwenye jamii ya kwako, walipoanza kukuombea, wakaanza kuyagusa maisha yako, maisha yako yakaanza kubadilika, ukaanza kumjua Mungu, ukaanza kuwa na hofu ya Mungu, ukaanza kutembea na Mungu, uchumi ukaanza kufunguka. Kuna watu sahihi, yawezekana wengine sio waombaji sana, lakini ulipowakaribisha kwenye maisha ya kwako, vitu vikaanza kubadilika na wewe ukaanza kuwatreat vibaya. Nataka nikwambie kuna baadhi ya vitu vingine vinaweza vikawa vimeharibika kwenye maisha ya kwako, si kwa sababu ya watu sahihi, sio kwa sababu ya watu wabaya waliokukaribia, ila pia kuna watu sahihi wamekuwa wanakuja kwenye maisha ya kwako, lakini umekuwa unashindwa namna ya kukaa nao. Unaona hapa mjomba wa Yakobo alishindwa kukaa na Yakobo vizuri. Biblia inasema akaanza kumbadilishia ujira, anambadilishia ujira, anamfanyisha kazi Yakobo, anakula jasho la Yakobo, na Mungu anambariki, anambariki sana mjomba wake Yakobo ambaye ni Labani. Lakini Labani ameshindwa kuelewa kwamba huyu jamaa, mimi napata hivi vitu kwa sababu ya huyu jamaa, na akaendelea kumtreat vibaya, akaendelea kumtreat vibaya. Ukiendelea hapa mbele unaona Mungu anabadilisha mambo, Mungu anabadilisha mambo. So kabla sijafika mbali, ninakusisitiza hii kitu ikusaidie. Kuna watu Mungu anawatuma kwenye maisha ya kwako. Yawezekana unaumwa na Mungu anajua ya kwamba unahitaji uponyaji. Kuna watu Mungu anawatuma kwa ajili ya kuponya, ili ya kwamba akufungue kwenye eneo fulani. Mungu akusaidie uamke, uwe active na ujue namna ya kudeal na watu ambao wametumwa kwa ajili yako, namna ya kuishi nao waliotumwa kwa ajili yako. Yawezekana hawana fedha kama wewe, yawezekana hawana majina makubwa, lakini Mungu amewatuma ili ya kwamba wakulinde. Nimewaiona kwenye maisha ya kwangu, nimewaiona kitu kama hiki. Nimewaiona mfanyakazi wa ndani anamuokoa bosi wake, anamuokoa bosi wake wa kiume, wakati mama wa huyo mama wa nyumba, mama wa mwenye hiyo nyumba aligombana na mume wake. Walikuwa wanagombana kwa muda mrefu sana, walikuwa na ugomvi wa muda mrefu sana, wanagombana sana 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 sana, na walikuwa na uchumi. Baada ya muda wameenda, mwanamke akaona kwa sababu ya mwanaume amekuwa na nyumba za ana nyumba za ana michepuko ya nje, ana nyumba za nje. Mwanamke akachoka, akaumia, akaona ni heri aweke sumu kwa ajili ya mume wake. Wakati anafanya utaratibu wa kumwekea mume wake sumu, mfanyakazi, binti mfanyakazi aliona hilo tukio, akaona wakati yule mama anafanya hizo arrangement kwa ajili ya kumwekea mume wake sumu, maana walikuwa na ugomvi wa muda mrefu ulioenda miaka kidogo, ili amwekee sumu mume wake. Mfanyakazi akaona. Sasa mfanyakazi akamuokoa yule baba, akamuokoa kitriki, sio kumwambia kwamba kule kuna sumu, kwenye chakula kuna sumu, akumwambia, lakini kikachukuliwa chakula, akaona akiwa anataka kula, mfanyakazi kachukua chakula akakimwaga chini. Kwa kufupisha hicho ninachokisema, nasema hivi ili unielewe, akawa amepona, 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 akapona kwa njia hiyo. Baadaye ndio ikaja kujulikana kwamba mke wake alikuwa na amekiwekea chakula sumu, lakini ni mfanyakazi wa ndani wa kawaida. So kuna baadhi ya watu Mungu anawatuma kwenye maisha yako, wanaweza wakakusaidia. So ujue namna ya kucheza na watu vizuri, na ujue namna ya kuelewa watu sahihi. Kuna hilo somo nitakuja nalo ambalo la kuwatambua watu sahihi kwenye maisha ya kwako. Sasa pia nimeona kuna watu waliwakaribisha watu kwenye majumba yao ambao sio watu sahihi, mambo yakaanza kuharibika. Nimeona ndoa zimeharibika pia kwa sababu walimleta ndugu aina fulani ili ya kwamba waishi naye, ndugu wa sehemu fulani. Alipoingia ndani ya hizo ndoa akaanza kuchonganisha hizo ndoa, akaanza kuchonganisha. Wanashangaa, kabla huyo mtu ajaja walikuwa wagombani, kumbe huyo mtu aliyemuita kwenye ndoa ya kwao ili waishi naye, kumbe ni mchawi.
Anaroga, kaanza kuroga ndoa. Nimeomba na watu wa design hiyo. So unahitaji watu sahihi kwenye maisha ya kwako, na unapopata watu sahihi usiwa misusing, usiwatumie vibaya, watumie kwa baraka vizuri kabisa. Lakini kikubwa ambacho nataka ukifahamu, unahitaji watu sahihi, na watu sahihi kwenye maisha yako wanaweza wasiwe na hela nyingi kama wewe ulivyo nazo, wanaweza pia wakawa na hela nyingi kuliko wewe ulizo nazo. Kwa unahitaji watu sahihi. Kikubwa ni kuelewa, na baadaye nitakuja kufundisha hili somo kuwaelewa watu sahihi. Utajueje huyu ni mtu sahihi kwenye maisha ya kwangu? Sikiliza nikwambie wewe mama, sikiliza nikwambie wewe baba unayenifuatilia, wewe kijana, wewe unayetafuta kazi, wewe unayetafuta ndoa yako iwe na amani, wewe unayetafuta mume, unayetafuta mke, unayetafuta upate uzazi, tumbo lako haliwezi likabeba. Sikiliza nikwambie kitu, unahitaji watu sahihi kwenye maisha ya kwako. Narudia tena, unahitaji watu sahihi, unahitaji kazi. Kuna watu ambao Mungu akikuconnect na wao, Mungu nimekwambia anafanya kazi na watu, na shetani pia anafanya kazi na watu. Shetani huwatumia watu kuharibu mambo ya watu, lakini Mungu hutumia watu kuwajenga watu. So unahitaji kazi. Mungu akikukutanisha na watu sahihi, yawezekana umeomba kazi pale na pale na pale na hujapata. Mungu akikukutanisha na watu sahihi, unapata kazi kirahisi. Unaweza ukawa unalalamika, kwa nini mimi naomba kazi pale sijapata, ninaomba pale na pale pale. No, no, no. Umekuwa unaomba kazi lakini hujakutana na watu sahihi. Kuna watu wametumwa, wameagizwa na Mungu kwa ajili yako, wamepewa hiyo assignment. Yawezekana hata wao hawajijui, ila siku Mungu akikukutanisha na wao na ukaelewa, ukawaelewa, utaona wana mzigo wa kubeba jambo la kwako, wanalifanya jambo lako liende mbele. Hawaoni hasara kuona wanashughulikia jambo la kwako. Ukikutana na watu sahihi, ukakutana na watu sahihi kwenye maisha ya kwako, ukikutana na watu sahihi, utaona wanahakikisha kuona ndoa yako inakaa sawa. Hawako tayari kuona ya kwamba ndoa yako inaharibika, hawako tayari kuona watoto wako wanaharibika, hawako tayari kuona. So Mungu anawatumia watu. Unahitaji watu sahihi kwenye maisha ya kwako ili ya kwamba maisha yako yaende. Mungu huwaagiza watu ili ya kwamba walete majibu ya watu kwenye maisha ya kwao. Kumbuka kitu kimoja, baraka za Mungu zimewekwa au nitumie usemi, unaweza ukanielewa zaidi. Mungu akitaka akuinue wewe kihuduma, akitaka akuinue wewe kiuchumi, maeneo haya yote Mungu atakuagizia watu. Upo hapo nyumbani mwako, nyumbani kwako, yawezekana una kipaji, yawezekana una huduma, lakini hujui namna ya kuinuka. Lazima Mungu akuinulie mtu. Mungu anamtuma mtu ambaye ameweka assignment. Huyo mtu amepewa neema ya kukutoa eneo fulani kukupeleka sehemu fulani. Na kupitia hiki kitu naomba baadhi ya watu waelewe wengi. Kuna baadhi ya watu wengine Mungu aliwaagizia watu aina fulani wawafundishe biashara, na ninyi mlipoona eneo lile maybe lina ugumu kidogo, mkakimbia, msijue ya kwamba mnajitenganisha na watu sahihi ambao wameagizwa ili ya kwamba wawasaidie. Nimeona watu wengi ambao Mungu alikuwa ameweka vipawa ndani yao, Mungu alikuwa ameweka huduma ndani yao, walikuwa wamekusudiwa wakusudiwa wawe wahubiri wakubwa, lakini kwa kuto kukaa na kunyenyekea kwenye mafuta ya kimungu ya watu sahihi waliopewa hayo mafuta ili ya kwamba yawasaidie kuwapeleka, wakahangaika hapa na pale, hapa na pale, hawataki kukaa chini. Nimewaona watu wa design hiyo wakiwa wamekwama na huduma zimefia njiani kwa sababu ya kuto kukaa chini na kunyenyekea. Hiyo kitu imeua pia huduma kwa watu wengi sana, wengi sana, wengi sana. Nimeona vipaji vya watu vinakufa kwa sababu ya kitu kama hicho, kwa sababu mtu hayuko tayari kukaa chini kwa ajili ya mtu fulani aliyepewa assignment kwa ajili yake ili ya kwamba amfikishe eneo ambalo analopaswa kufikishwa. Sasa nataka nikwambia, kwenye maisha yako unahitaji watu sahihi. Baraka za Mungu, Mungu huwatumia watu kuwabariki watu. Naomba niseme hiki kitu utaelewa.
Shetani huwatumia watu kuwabariki watu. Mungu au Yesu Kristo anawatumia watu kuwabariki watu. Kuna baadhi ya watu nimewasikia wanasema, mimi nitabarikiwa tu na Mungu. Mimi hawezi kunibariki mtu. Wanasema maneno kama hayo. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu kwamba Mungu huwatumia watu kuwabariki watu. Na hata shetani, watu wanaenda kwa waganga ili ya kwamba wapate fedha. Wakienda kule wanawakuta wanadamu. Kuna muda fulani utamuona mganga anasema, hey, mimi ndio kiti nimekuja, unataka nini? Lakini kwa hali ya kawaida unamuona ni mganga. Nazungumzia kwa watu waliopita baadhi ya kwenye madhabahu za kishetani huko, wanafahamu hiki ninachoongea. Utaona yule amesimama kama wakala wa shetani, na anamconnect huyo mtu na madhabahu ya kishetani. Sikiliza nikwambie kitu, Mungu amenituma ili ya kwamba nikuconnect na baraka zako. Naweza nikawa mtu sahihi jioni ya leo na usiku wa leo kuhakikisha afya yako inasogea, inaenda sehemu fulani, kuhakikisha familia yako, ndoa yako inaenda sehemu fulani, kuhakikisha wewe ambaye uzai upate mtoto uende sehemu fulani. Mungu ameniagiza mimi, ukiwa rohoni na ukaelewa, utaelewa kwamba Mungu amenifanya kuwa mtu sahihi usiku wa leo, na ndio maana Mungu akataka unisikilize, usikie hiki ambacho anasema na wewe kupitia mimi. Anaongea na wewe, ananitumia mimi ili ya kwamba aongee na wewe. Amenipa portion za kwako ili ya kwamba uvuke kwenye eneo fulani. Unachohitaji tu ni kujiconnect na hii madhabahu ambayo nimeibeba usiku wa leo. Watu wengi wamefeli kwenye maisha baada ya kujiconnect na watu wabaya, watu wasio sahihi. Nimeona vijana wengi wanaharibika kwenye maisha kwa sababu walikutana na watu aina fulani ambao waliwafundisha mambo mabaya. Hata hapo unaponisikiliza hapo huko nyumbani kwako, kumbuka mwanzo. Hapo mwanzo wewe ulikuwa upendi mambo ya kiganga, ulikuwa upendi kabisa mambo ya kishirikina. Lakini kumbuka ulipoonana na yule dada, ulipoonana na yule kaka akakushauri kwamba kwenye duka lako hili twende sehemu fulani, twende tukaloge huku na huku, mambo yatakaa sawa. Akakushawishi mpaka ukajikuta umeenda kwa shetani, umeenda kuroga. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe hivi unaponisikia unajua ninachokiongea. Unajitafakari, unaona kweli mimi nilikuwa sina hayo mambo, lakini kuna mtu alitumwa na shetani akakuingiza kwenye hayo mambo. Kuna baadhi ya watu mlikuwa hamna tabia kabisa ya kudanga, ulikuwa huna tabia ya kudanga, tabia ya umalaya au kuwa nayo. Kumbuka wewe dada unayeniangalia, kumbuka ulipoonana na watu aina fulani kipindi fulani, ukashangaa hiyo tabia ukaanza kuwa nayo. Kuna watu hamkuwa na tabia za aina fulani kwenye maisha ya kwenu, lakini kuna baadhi ya watu mlipokutana nao wakaanza kubadilisha maisha ya kwenu, mkaanza kubadilika kitabia na kimienendo, wakawabadilisha. Kutembea na watu sahihi. Kuna watu wakija kwenye maisha yako, maisha yako yanaharibika. Kuna watu wakija kwenye maisha yako, maisha yako yanakaa sawa. You need to be careful. Tunaenda mwaka mwingine. Ombi kubwa sana la kumuomba Mungu ni kumuomba Mungu watu sahihi. Shetani anawatumia watu kuharibu fursa za watu. Shetani hutumia watu kuharibu vipaji vya watu. Kuna watu makanisani, wewe ulikuwa unaimba mwanzo, ulikuwa unaimba vizuri, ulikuwa unamtumikia Mungu vizuri, akaja mtu fulani akaanza kufundisha vitu vibaya, ukaanza kuzurura, umeenda pale, umeenda pale, mwisho umekutana na madhabahu mbaya, umeenda kule ukatongozwa, ukaanza kusemeshwa, ulikuwa mtumishi mzuri, ukaanza uzinifu baada ya kukutana na watu aina fulani, wakakwambia jambo kama hili ni sawa tu, ukajikuta umeingia kwenye hizo tabia mbaya. Nataka nikuambie maisha yako yanategemea na watu sahihi waliotumwa kwenye maisha ya kwako. Haijalishi umebeba agizo la namna gani kwenye maisha yako, lakini Mungu atawatumia watu ili ya kwamba wakusaidie kile ulichokibeba kifike mbali. Iwe ni biashara kubwa ulioibeba, Mungu atakuagizia watu special, watu waliokusudiwa kwa ajili yako, watu sahihi.
Nimeona watu wafanya biashara wengi wameanguka, wengine waliookoka na wasiookoka, walipojiungamanisha na watu aina fulani, wakashangaa uchumi wao kaanza kudondoka, unaharibika, unaharibika, wanajitahidi, unaharibika, kadri wanavyoendelea unaharibika, kwa sababu walijiungamanisha na watu sahihi. Kuna maushauri mengine ulipewa, we ni mfanyabiashara mabaya, baada ya kuanza kuyafanyia kazi hayo maushauri, unashangaa ndio biashara inaharibika, inaharibika. Wengine ndoa, ulishauriwa na wanawake wa aina fulani, wakwambia wanaume sisi tunawatreat hivi hivi na hivi, au wake zetu tunawatreat hivi hivi hivi, hivi, ukajua wanakusaidia, kumbe ni maajenti wa shetani, wametumwa ili ya kwamba waharibu ndoa yako, wametumwa ili ya kwamba waharibu future ya kwako, waharibu kipaji chako. Uliposikia mashauri yao, maisha yako yakaanza kuharibika. Sikiliza nikwambie kitu, si kila ushauri ni mzuri kwenye maisha ya kwako. Nakwambia tena, hata kama unaonekana umelembwa uko vizuri, lakini sio mzuri. Si kila ushauri ni mzuri. Nimekuambia shetani anafanya kazi ndani ya watu, anawatumia watu kuwaharibu watu. Mungu huwatumia watu kuwajenga watu. Unahitaji watu sahihi kwenye maisha ya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 18, kuanzia mstari wa kwanza, Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza, Biblia inazungumzia watu wawili hawa, inamzungumzia Daudi na Yonathani. Samueli wa kwanza, naomba nisome tu kidogo, alafu ndasoma maandiko mengine ya mwisho ili ya kwamba ikusaidie na ung'amuke, uelewe. Mungu akusaidie uelewe. Kuna watu sio wa kuambatana nao kwenye maisha yako. Kuna vitu ndoa yako inaweza kuharibika, hata watoto wako wakaharibika. Ndio maana kwenye maisha ya kwako, hata kama umezaa watoto, usiruhusu watoto wako wakawa na urafiki na kila mtu. Nakwambia tena, nakwambia tena, nakwambia tena, nakwambia tena, si kila mtu. Ukikuta mwanao kila mtu pia ni rafiki yake. No, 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 hamna kitu kama hicho. Shetani huwatumia watu kuharibu watu. Kuna maajenti wa shetani mpaka watoto. Wako watoto wachawi, wako watoto wazuri wenye tabia za kimungu, watoto waliookoka wanaompenda Mungu, wako watoto wenye nidhamu wapo. Kuna watoto ambao hawana nidhamu na wazazi wao wanawatriti hivyo, watoto wakaidi wapo. So lazima uangalie pia, kama we ni mzazi, watoto wako wanaambatana na watu aina gani? Unafanya ukaribu na watu aina gani? Kuna watu ni maajenti wa shetani, wamebeba upako wa kuhakikisha wanakufelisha kwenye maisha yako. Kuna watu mliwakaribisha watu aina fulani karibu na ninyi, wakaanza kuwaroga kwa siri, na wamewaroga mpaka mmerogeka, mpaka mnakaribia kufa, na hivi mpaka naongea na hivi na wewe na hujajua mpaka sasa. Unahitaji watu sahihi kwenye maisha ya kwako. Wewe unayenipigia simu, vuta muda kidogo, baada ya dakika 10 utapiga simu, usiogope kabisa, nitaomba na wewe. Naomba nisome kwenye hili andiko la Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Hawa ni watu wawili. Unaona, roho ya Daudi imeambatana, roho ya Yonathani imeambatana na roho ya Daudi. Kipindi kingine nitakwambia ili ujue Mungu anapokuagizia watu wako. Sikiliza, nimekuambia mwanzo, si kila mtu ni mzuri kwenye haya maisha. Nakwambia tena, unapozungumzia wachawi ni wanadamu. Ni wanadamu ambao wanakula kama sisi, wana macho kama sisi, lakini ni wachawi, ni maajenti wa shetani, wametumwa waharibu. Kuna watu wanacheka na wewe, lakini hawatamani ndoa yako iendelee mbele, hawatamani ufike mbali, hata kama wanacheka na wewe kwenye haya macho. Kuna watu wanakutafuna wewe kwa siri, hujui. Ndio maana kwenye Biblia, ndio maana kuna umuhimu kujua watu muhimu, watu sahihi ambao Mungu anawatuma kwenye maisha ya kwako, ili ya kwamba wakusaidie utoke eneo fulani uende sehemu fulani. Lazima uwajue, na nitafundisha hilo somo majira ya siku ya Siku ya Ijumaa mchana, siku ya Ijumaa kuanzia saa 9 nitakuwepo hapa kwenye kipindi na nitaomba na watu, na muda si mrefu pia naenda kuomba na watu mahali hapa. Dakika 10 zijazo nitafundisha ili ya kwamba uelewe watu sahihi kwenye maisha ya kwako. Usije ukajiungamanisha na watu ambao wamevaa sura za watu, lakini ndani ni mbwa mwitu, lakini ndani ni mapepo, wamevaa roho za kuua, watenda mabaya. Biblia inawaita watenda mabaya, wamekusudia wakutafune, wakumalize, ili ya kwamba ujue watu sahihi kwenye maisha yako ni watu wa aina gani, lakini pia ujue pale wanapokuja watu sahihi kwa ajili ya kujiliwa kwako. Muda si mrefu utapiga simu. Naomba nimalizie somo langu hapa. Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, naomba niseme hii kwa mdomo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, Matendo ya Mitume sura ya 9, kuanzia 3 9:3. Biblia inasema Paulo alipokutana na Mungu, Mungu alipokutana na Yesu Kristo, Yesu alipomtokea akamwambia Paulo, mimi ni Kristo, kwa nini unanitesa Paulo? Paulo akamuuliza, wewe ni nani? Yesu akasema mimi ni Kristo, ni Yesu unayenitesa. Yesu akamwagiza Paulo akakutane na mtu mmoja ambaye unaisoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 9 kuanzia 3 mpaka 6 mpaka 10 na kuendelea. Anamwambia utakutana na mtu atakuombea. Alipokutana Petro na huyo mtu, Paulo akamwombea. Sasa niende sehemu muhimu sana. Niende sehemu muhimu sana kwenye kitabu cha Mwanzo. Hii ni very powerful sana. Naomba niongelee hiki kitu, kitawasaidia watu wengi. Kwenye kitabu cha Mwanzo, naomba nisome, ili ni muhimu sana nilisome. Naomba nisome hapa, alafu naenda kupiga simu muda si mrefu, naenda kuomba na wewe katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kanisa la Mungu, wewe mtoto wa Mungu unayenisikia, nasoma hili andiko ndani ya dakika chache, alafu utaenda kupiga simu, alafu tunaenda kuomba, na namba utaziona hapo, lakini nina namba yangu pia ya message utaiona hapo 51 mwisho. Tuma maombi yako na Mungu wa mbinguni akubariki. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Sasa Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anasema hapa sura hiyo hiyo ya 12:3, anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Anasema katika wewe Ibrahim jamaa zote wa kidunia watabarikiwa. Biblia inasema hapa chini, sikiliza hii itakusaidia. Sasa basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Sasa naomba niunganishe na ili andiko ili ya kwamba ikusaidie uelewe vizuri. Sura hiyo hiyo ya Mwanzo, sura ya Mwanzo 13, Mwanzo 13 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Anasema hapa sura ya hiyo hiyo 13:2, anasema naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Anasema akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake, kwanza katika Betheli hai. Naendelea hapa mbele, ninasoma hapa mbele sura ya 5. Hii sura ya 13:5. Biblia inasema na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo. Anasema na ile nchi Haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiwezi kukaa pamoja. Anasema kukawako ugomvi kati ya wachungaji wa wanyama wa Abrahamu na wachungaji wa wanyama wa Lutu. Na siku zile anasema Wakanani na Waperizi walikuwako katika nchi hiyo. Naomba nisome 10 ili ya kwamba ikusaidie nachokuelekeza ukielewe vizuri. 10 anasema Lutu akainua macho yake akaliona. Naomba nianzie 8, ni nzuri zaidi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii. Ukienda upande wa kushoto nitakwenda pamoja, nitaenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume. Sasa Lutu akainua macho yake akaiona bonde lote la Yordan, ya kwamba lote lina maji. Kabla Bwana hajaliharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Nimeanzia huku mbali. Biblia inasema Mungu alimtokea Ibrahimu. Alipomtokea akamwambia, toka nenda kwenye nchi ambayo ninakuagiza uiende. Anasema yoyote atakaye kubariki nitambariki. Anasema na vizazi vitabarikiwa kupitia wewe. Yoyote atakaye kulani nitamlani. Biblia inaweka wazi hapa kwamba Lutu akaambatana na mjomba ake ambaye ni Ibrahim. Biblia inasema hapa kwenye 13, walipotoka Misri sasa, walienda Kanani wakaenda Misri. Walipoenda Misri wanarudi, Biblia inasema Ibrahimu alirudi Misri akiwa tajiri wa mifugo na dhahabu. Na unaendelea hapa chini hapa hapa 13:5, Biblia inasema naye Lutu alikuwa na mifugo mingi, alikuwa naye katajirika. Kwa kupitia hali ya utajiri uliokuwa mwingi ikawapelekea kutengana, maana wachungaji wao walikuwa wanagombana, wakatengana. Kitendo cha Lutu kutengana na mjomba wake, Biblia inaweka dhahiri kwamba akaenda kwenye bonde ambalo kwa macho ya kawaida lilikuwa linaonekana zuri, lakini kumbe lilikuwa ni baya. Lile bonde baadaye ukisoma Biblia unaona huku kwenye kitabu cha Mwanzo, karibu Mwanzo hii 18, huku Mwanzo 18, 18 kwenda mbele, 18 kuanzia mstari wa 8 na kuendelea huku mbele, unaona baadaye Sodoma ilikuwa ni nchi mbaya sana. So kwa nini nimesema hiyo kitu? Nina maana gani? Lutu alipotengana tu na Ibrahimu, Biblia inasema maisha yake yakaanza kuharibika. Alipoingia kwenye ile nchi ya watu wabaya, mambo yake yakaanza kubadilika na yakawa mabaya. Na Biblia inaweka dhahiri kwamba alitoka yeye na watoto wake na mke wake akabadilika kuwa jiwe. Lengo ni nini? Kilichosababisha Lutu akakumbana na adha zote hizi, kwa sababu alitengana na mtu sahihi. Aliondoka mikononi mwa Ibrahim. Kumbuka Biblia inasema kupitia wewe watu wengi watabarikiwa. Kwa wakati Lutu anatembea na Ibrahim, kuna baraka ambazo Mungu alikuwa amezikusudia kwa Ibrahim zikawa zinamfikia Lutu, kwa sababu Lutu alikuwa amejiambatanisha na Ibrahim, na Ibrahim alikuwa ni mtu sahihi. Nataka nikwambie kuna watu ukijiambatanisha na wao kwenye maisha, Mungu akiwatuma kwenye maisha yako na ukawashikilia vizuri, maisha yako yanabadilika. Wengine mnalalamika, kwa nini mimi nimechelewa kuinuka? Nimekuambia mwanzo, kuna watu Mungu aliwatuma kwa ajili yako, hukujiungamanisha na wao, na wao ndio wamepewa assignment ya wewe kuinuka. Yaani ni sawasawa leo mtu awe anamkataa Ibrahimu, na Biblia inamuita Ibrahimu ni baba yetu wa imani, na Biblia inakiri wazi kwamba kupitia wewe Kupitia wewe mataifa mengi yatabarikiwa. Manake mimi am a product of Ibrahim, hata kama sijamuona kwa macho, lakini nimemuona katika ulimwengu wa roho na ninabarikiwa kupitia Ibrahim. Ndivyo Biblia inaweka dhahiri. Kuna watu ukijiambatanisha na wao kwenye maisha ambao Mungu anawatuma watu sahihi, maisha yako yanageuka. Sikiliza mtoto wa Mungu, tunaishi vipindi vya hatari, vipindi vibaya ambavyo kuna watu wamepandwa, wana sura kama malaika lakini ni mbwa mwitu. Biblia inasema tazama na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Anasema hivyo kwenye Biblia, na watuma kama kondoo kwenye mbwa mwitu. Anasema hivyo kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya kondoo, kama anasema na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10:16 na Luka 10 lakini pia 3 anasema hivyo. Kumbuka tunaishi hapa duniani. Kuna hapa duniani kuna maajenti wa shetani wako wengi, nao wana sura kama wanadamu, lakini ndani yao kuna mapepo wameyavaa yanayowafanyisha kazi. Wengine ni wa Mungu, lakini shetani anawafanyisha kazi. Mungu wa mbinguni akusaidie uambatane na watu sahihi. Unahitaji kujua watu sahihi ni watu wa aina gani, na hiyo kitu nitaifundisha siku ya Ijumaa. Ijumaa uwe kwenye TV ya kwako, uwe tayari kwenye TV yako Ijumaa kuanzia saa 9 ya mchana. Nitafundisha kuwajua watu sahihi ambao Mungu anawatuma kwenye maisha ya kwako, ili ya kwamba usije ukashindwa kuelewa, ukashindwa kunyenyekea na namna ya kutembea na watu sahihi kwenye maisha ya kwako, na vitu vikatoka, ukajikuta umejitenganisha na baraka za kwako. Nataka nikwambie, kuna watu waliingia kwenye maisha yako, vitu vyako vikaanza kuharibika. Ukiona ndoa inaharibika, nakwambia tena, shetani anawatumia watu kuharibu ndoa za watu. Kuna watu wametumika, kuna wanaume wanatumika kuwatongoza. Yawezekana kuna wanaume walitumika, kuna mwanaume alitumwa na shetani atongoze mkeo mpaka amtoe kwenye mstari. Wapo tunacheka nao kwenye hii jamii, lakini wametumwa kwa ajili ya kutenda ubaya. Piga simu yako nikaombe na wewe, na kama hujaokoka, niko mahali hapa, nimetumwa. Mimi ni wakili wa ufalme wa Mungu. Yesu Kristo kanituma, Roho Mtakatifu kaniagiza ili ya kwamba nikuunganishe kwenye ufalme wa Mungu, nikuunganishe kwenye ufalme wa Mungu. Yule tajiri akiwa kuzimu alimwambia Ibrahimu, ninaomba tuma malaika, tuma malaika waende, tuma watu waende wakawaambie ndugu zangu kwa habari ya Injili. Akasema Ibrahimu, wasipowaelewa hao watumishi walioko hapa huko duniani, hata wakija malaika kutoka huko hawatawaelewa. Mungu amenituma ili ya kwamba nikuingize kwenye ufalme wa Mungu. Amenituma niwe connector, niwe connector, niwe connector ya wewe kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Mungu amenituma. Unataka kuokoka, niko tayari kuomba na wewe. Yesu Kristo aingie moyoni mwako. Nimetumwa na Mungu kuharibu yule aliyetumwa ili ya kwamba aharibu biashara yako, ili ya kwamba tuharibu ile connection mbaya ambayo umeitengeneza ya watu wabaya ambao kwa akili yako wewe huwezi ukawang'amua ukawajua kwamba ni wabaya, kumbe ni wabaya, wanakuharibu. Wamekusudia waharibu ndoa, wamekusudia wakupeleke kwa waganga ujifunze tabia mbaya. Wanaonekana kama wanakupenda, wanakwambia twende kwa mganga huyu, jambo lako litakaa sawa. Kumbe wanaenda ili wakuunganishe. Unasema dada fulani ananipenda, unasema huyu kaka ananiwazia mambo mazuri. No, wanakuunganisha na madhabahu mbaya hao. Nimekuambia shetani anafanya kazi na watu, na ukikutana na watu wabaya wapo ili ya kwamba wakuingize kwenye mambo mabaya, wanaitwa watenda mabaya. Daudi anasema watenda mabaya waliponikaribia ili wanile nyama yangu, walijikua wakaanguka. Wapo watu watenda mabaya ambao wamekukaribia, yawezekana wanacheka na wewe na wewe hujui. Nimekuambia unahitaji watu sahihi kwenye maisha ya kwako. Yawezekana unahitaji wateja, lakini si kila mteja ni sawa.
Samahani, unaweza usinielewe nachoongea, naongea jambo la kiroho sana. You need right people. Unahitaji uoe mtu sahihi, hata kama wanawake ni wengi, lakini unamhitaji sahihi ambaye atakupa furaha. Unahitaji mume sahihi kwenye maisha ya kwako. Na wako watu ili ya kwamba waharibu ndoa, waharibu biashara, wamevaa roho za kishetani ndani yao. Ni wanadamu kama wewe, wanakula kama wewe, lakini wanapaa kwenye ungo, lakini ni makatili wako ili ya kwamba waue, hawana huruma. Lazima ujue Mungu anakuunganisha na watu sahihi. Unahitaji watu sahihi kwenye maisha ya kwako, watu sahihi. Kama unahitaji kuokoka, fuatiza haya maneno. Unaweza ukapiga simu yako hapo nikaomba na wewe, muda unaisha. Kama unahitaji kuokoka, fuatisha haya maneno. Sema haya maneno, sema: Bwana Yesu Kristo, wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi. Ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, unisamehe dhambi zangu zote, unisamehe na makosa yangu yote. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimeokoka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kusema maneno kama hayo kwa imani moyoni mwako, unakuwa umeokoka. Biblia inasema msifurahie kwa sababu pepo wanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ukiwa umekiri hii sala kwa imani na ukaamini moyoni mwako, unakuwa umeokoka. Haijalishi umefanya dhambi za aina gani, lakini Yesu anakusamehe dhambi zako zote, anakuponya na magonjwa yako yote yote yote. Ninaomba niombe na wewe sasa majira haya. Wewe hujui hapo nyumbani kwako kuna watu ulifanya ukaribu na wao, mambo yamebadilika. Halo, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naongea na Andrew Samson.
Karibu Andrew Samson kutoka wapi?
Natoka Kigoma.
Karibu Andrew Samson kutoka Kigoma.
Kigoma, Kigoma.
Sawa, karibu. Nisikilize kwenye simu yako, punguza sauti kwenye TV yako. Karibu, unahitaji ushauri, unahitaji maombezi, unahitaji Roho wa Mungu aseme nini, afanye nini kwako?
Ninahitaji Mungu anisaidie hasa katika swala zima la ndoa.
Kuna namba yangu ya meseji iko hapo, unaiona hapo namba ya meseji hapo?
Ndio.
Umeiona? Ni 51. Umeiona?
Ndio.
Chukua hiyo namba nitumie nanili, nitumie meseji. Alafu kesho nitakutafuta. Kesho sina ibada kanisani, nitakutafuta, nitakushauri na nitaongea vizuri kimapana na wewe, sawa? Hiyo ni namba yangu ya meseji ambayo ukinitumia meseji saizi ya maombi yako na ukaniambia, kesho nitaongea na wewe kimapana sana Andrew.
Okay, asante.
Umeiona hapo, lakini naomba niombe na wewe.
Amen.
Naomba niombe na wewe. Naomba niombe na mkeo yupo nyumbani au hayupo nyumbani?
Hapana, niko peke yangu.
Uko peke yako. Ni zaidi ya muda gani?
Ni muda kama miezi 5.
Kama miezi 3. Mmezaa watoto wangapi?
Ni mmoja.
Ni mtoto mmoja tu. Aya. Aya, naomba niombe na wewe.
Amen.
Umeokoka?
Ndio.
Okay, sema ya maneno. Kuna ushauri siwezi nikauongea hapa. Natamani kushauri nje ya hapa. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu hapa pia muda wangu umebaki ni dakika 5 tu. Naomba nikuombee. Sawa?
Amen. Amen.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako Andrew kutoka Kigoma. Asante kwa ajili ya simu ya kwake. Ninajua shetani huwatumia watu kuharibu ndoa za watu. Haziharibiki hivi hivi.
Wapo wanawake wabaya wanakaa na wanawake wanaharibu. Wako watu wamevaa miili wanaroga ndoa. Wako watu ambao watumia maneno kuharibu ndoa za watu. Naenda kinyume na kila madhabahu na kila roho iliyoinuka kwa njia ya maneno, imeinuka imeataki hii ndoa. Naenda kinyume na hayo maneno katika ulimwengu wa roho, na yashusha hayo maneno chini katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno ya kuwatenganisha, ya kichawi, ya mapepo yaliyoinuka kupitia yule pale, kupitia yule pale, naenda kinyume na hayo maneno katika jina la Yesu. Majira haya mapepo, nguvu ya giza inaachia ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hii miezi mitatu mmewasiliana na mkeo?
Ndio.
Kuja amesemeje kuhusiana na kuja?
Anakubali, lakini kuna mambo katikati yanasumbua.
Aya, ndaongea nawe kwenye message na mke wako atarudi kabla hii wiki haijaisha.
Amen.
Unaamini hivyo?
Naamini.
Mungu akubariki sana Andrew.
Amen.
Message utatuma message kwenye namba yangu hiyo, ndakutafuta nikushauri.
Amen.
Ndapokea simu za mwisho, muda wangu ni mchache, lakini kwa majina yangu mimi naitwa Prophet. Karibu sana, unapiga simu kutoka wapi? Halo? Halo? Basi acha niseme hiki kitu. Kwa wewe ambaye hautanipata hapa, wewe ambaye hautanipata hapa, kuna namba yangu ile ya message iko pale, imeandikwa SMS ni 0659720351. Hiyo namba yangu unaweza ukanipigia pia kwa kesho, hata ukatuma message. Halo? Karibu. Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Naongea na Fabian kutoka Bukoba.
Okay, kutoka Bukoba. Naomba nishauri kitu.
Naitwa Fabian Straton.
Okay, Fabian, naomba niseme kitu kabla muda ni mchache, niseme kitu ambacho ni cha muhimu. Kuna namba yangu iko hapo kwa mtu yoyote ambaye hata nipata hapa, namba yangu ya moja kwa moja ambayo anaweza kunipigia akanitumia SMS na kesho nikamtafuta nikaongea na yeye, ni namba ya hiyo iko hapo ya message ni 0659720351. Ni namba ya message ile pale. Ukikuta kipindi kimekata unaweza kunitafuta kwenye namba yangu ya message hapo. Karibu nikusikie, karibu nikusikie. Karibu Fabian.
Mchungaji, nilikuwa naomba uniombee, nashambuliwa na magonjwa kila muda na magonjwa huwa hayaponi, nikienda hospitalini siponi.
Okay. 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 Kwenye tumbo lako umewahi kupima kwenye tumbo?
Nilishawahi kupima, ndio, nilikutwa na UTI pamoja na typhoid.
UTI na pamoja na typhoid. Haya, sasa kuna kitu ambacho nakiona kwenye sehemu yako ya maumbile yako chini, naona kuna uchafu chafu kidogo, lakini hivi vitu vingine siwezi kusema kwenye TV. Namba yangu ya message pale, unanisikia? Namba yangu ya message pale unaweza ukaichukua hiyo namba ya message ukanitumia message, alafu kesho nikakutafuta niombe na wewe.
Ndio, nakusikia.
Unanisikia? Kwa sababu ya muda nilionao ni mchache, nitumie message kule, kesho nitakutafuta, nitaomba na wewe, nitakushauri pia.
Ndio, nakusikia. Amina, nashukuru.
Lakini pia siku ya Ijumaa saa 9 niko kwenye kipindi hapa. Mungu akubariki sana. Naomba nikusurprise kitu kimoja. Chukua maji hapo upesi upesi kama unayo, nikuombee, alafu nikikutafuta kesho utaona maajabu. Kama kuna maji hapo karibu, maana muda wangu ni dakika kama 2 tu hapa kipindi kikate.
Ndio, nashukuru.
Yapo hapo maji?
Tayari nimeshayafika.
Haya. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo.
Wewe ni yule yule.
Wewe ni yule yule.
Jana, leo na hata milele.
Jana, leo, hata kesho.
Jana, leo na hata milele.
Wewe ni yule yule.
Jana, leo na hata milele. Nisikilize kwenye simu, sio kwenye TV.
Milele.
Asante kwa kuwa unaniponya ugonjwa wangu.
Asante kwa kuwa unaniponya ugonjwa wangu.
Anaomba nikuombee sasa. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu, nakushukuru kwa ajili yake, naachilia nguvu yako ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwenye maumbile yake, akinywa maji haya, naona uchafu unatoka ndani yake, naona uharibifu unaondoka katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu ya Mungu, na atashuhudia nguvu yako na atashangaa. Asante Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kesho ndakupigia simu kunywa hayo maji, na kwenye hiyo namba yangu ni hiyo namba ya meseji. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jina langu naitwa Prophet Lwitiko, natokea huduma ipo maeneo ya kwa Mkua. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, ukiwa unapita hii njia ya Buguruni, njia ya Buguruni, njia ya Buguruni, punguza sauti ya TV yako, punguza sauti ya TV yako, punguza kabisa. Majina yangu naitwa Prophet Lwitiko. Kwa wewe ambaye unaipita njia ya Buguruni, unaweza ukashuka maeneo ya external, kuna jengo la kuna kiwanda cha Mkapa pale, unapanda bajaji zinakuja kwa Mkua kwa maombi na maombezi. Ibada zetu ni Jumanne kama leo kuanzia saa 9:30 mpaka saa 12:30, Alhamisi kuanzia saa 9:30 mpaka saa 12:30, na Jumapili kuanzia saa 2. Ni ibada za nguvu ya Mungu na watu wengi wanasaidika. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu, naitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Roda, napiga simu kutoka Kibaha.
Karibu Roda kutoka Kibaha.
Ndiyo, nilikuwa naomba mtumishi uniombee, wiki hii nimepitia majaribu kidogo.
Okay.
Nina msichana wa kazi ambaye amekuja kwangu akatamka jana kwamba alitumwa aje aniue mimi na mtoto wangu.
Ndio hayo niliyokuwa nasema hapa. Kuna watu sahihi kwenye maisha yako nahitaji, na kuna watu ni hawa hawa watu wengine wanatumiwa na shetani kwa ajili kuua. So kwa sababu nimebaki na dakika moja hapa, tutamaliza. Chukua namba yangu ya meseji ile pale, kuna namba hapo utaiona hapo ya meseji wakati dakika inaenda kuisha. Namba yangu ya meseji ni hii hapa, ambayo unaweza kunitafuta. Mnaotaka kunipigia na watajia hii namba, na ananisaidia produce hapo kuniwekea hiyo namba kwa dakika hii, kwa sekunde zilizosalia. Ichukue hiyo namba hapo, naitaja hii namba tena ni 06. Kama unaandika andika, ndio dakika inaisha hivi. Namba ya kunitafuta kipindi hapa, dakika zinakata, kunitafuta ni namba ya 06
Ndio.
06 tayari 59 72 03 51. Namba hii nipigie kwa namba hii, namaliza kipindi hapa, muda wangu umeisha. Namba hii ni 0659720351. Mara ya mwisho kipindi kinaisha, nataja 0659720351. Tuma meseji, kesho nitaongea na watu wengi, na Ijumaa kuanzia saa 9 nitakuwa nimesimama hapa, nitaomba na wengi kwa ajili ya kuharibu watu sahihi, kuharibu watu wabaya waliotumwa ili waharibu maisha yako na ndoa yako na biashara za kwako kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Prophet Lwitiko kwa njia ya YouTube, Prophet Lwitiko kwa njia ya TikTok, Prophet Lwitiko. Kwenye Facebook ya kwetu hapo Elohim Ministry TZ, Elohim Ministry TZ. Ukitaka kutufuatilia kwenye Facebook utatupata hivyo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Natamani niombe na wengi, lakini utanitafuta kwenye namba yangu ya meseji hiyo niliyoitaja. Mungu wa mbinguni akubariki sana, nawapenda sana na Mungu awabariki sana. Amen.